Kimbinu au sema moja ya njia au falsafa napenda natumia mimi ni na focus na timu yangu, na focus na vijana waweze kutimiza kile ambacho nahitaji na imani kwa kinaweza kutupatia matokeo. Kwa hiyo tuko kwenye process ya kuendelea kuwaaminisha na wao waamini uwezo wao, waamini katika kutengeneza kile ambacho kitatupatia matokeo.
Swali jingine?
Naam, asante. Mimi naitwa Samuel Gaucho kutoka Kolila Media. Kocha, ningependa kutambua kwamba funzo mlilopata kwenye mchezo wa nyuma ambao mlicheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini kingine cha ziada ni juu ya TRA ambayo tumeizoea ikiwa inatoa challenge kubwa kwa hizi timu kubwa. Kwenye mchezo huu pia tutegemee kuliona hilo?
Mechi iliyopita imetusaidia kupata ile game fitness kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kwanza na kikosi chetu kama wengi ni wapya. Kwa hiyo na imani kuwa kuna kitu ambao tumegain, tumefaidika kwa kucheza mechi, ni hicho ambao tumegain. Ingine ya kusema kuwa TRA ni moja sijui inasumbua timu kubwa. Ningependa kujulisha kama na TRA ni timu kubwa kwanza. Yeah, kwa hiyo usishangae kuona hilo jambo ni kawaida na ni timu kubwa.
Swali la mwisho.
Yes, coach, natokea Magic FM Channel 10. Umekuwa na muundo wa kushambulia sana, kupiga pasi nyingi na kuposesi mchezo. Nilikuwa nataka nijue na kufahamu zaidi kwamba je, utakuwa na mwendelezo huu katika mechi ya leo au utabadilisha?
Muundo mama wa TRA ni kutafuta ushindi. Kwa hiyo kituruhusu tupige mgoli, hatutahitaji na pasi wala chenga, tutapiga mgoli tupate magoli. Kwa hiyo ukiona tunapiga chenga au pasi ni kutafuta jinsi ya kuingia kupata goli. Kwa hiyo muundo ni huyo huyo, tunatafuta ushindi. Malengo yetu ni kupata ushindi.
Kocha, zungumza na mashabiki wa TRA.
Ni washukuru kwa mara nyingine tena washabiki wetu walikuwa nasi sehemu zote tangu mwaka jana na msimu huu nimeona wamejitokeza kwa wingi na hamasa ni kubwa. Tunaamini kuwa kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutaweza kutimiza malengo yetu pamoja, tuendelee kumwomba Mungu.
Shukran sana kocha. Naam, huyo alikuwa ni kocha Etienne Ndayiragije ambaye amezungumza.
Good morning. Na imani tuko salama sisi wote hapa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kufikia siku ya leo tuko sawa. So, tukiongelea mchezo wetu wa kesho, tumekaa siku ngapi hapa tangu tumekuja mechi ya JKT na tumeendelea maandalizi yetu na nashukuru Mungu so far hakuna shida yoyote. Vijana wote wako sawa, tunaendelea kuimarika. Kwa hiyo natarajia kuona mchezo mzuri wa kesho, tukiomba Mwenyezi Mungu atubariki na pointi tatu.
Maswali kwa mwalimu. Mulika huko, maiki inakuwa huko. Sema kocha.
Mimi pamoja na wachezaji wenzangu naamini kisaikolojia tupo vizuri kutokana na hatukufurahisha na matokeo ya mchezaji na ya mchezo uliopita, lakini ni mchezo ambao ulitupa picha nzuri ya maandalizi yetu ya timu kuelekea msimu huu. Naamini tunaenda kucheza mechi yenye challenge kubwa, lakini sisi kama wachezaji tupo tayari kuikabili hiyo challenge na tupo tayari kuwa na mchezo mzuri kesho dhidi ya
Emmanuel, zungumza na mashabiki wa TRA walike uwanjani.
Kiukweli napenda kuwakaribisha mashabiki wetu kesho waje kushabikia timu yao ambao ni timu ya walipa kodi, waje kwa wingi. Naamini tutakuwa na mchezo mzuri na tunaahidi kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho.
Shukran sana Emmanuel. Naam, hao walikuwa ni timu ya TRA ambao wamezungumzia.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu nipende kusema kwamba tumepata maandalizi mazuri na tupo tayari kukabili mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Maswali?